Jumamosi ya Agosti 18, Kizimkazi Unguja, kutachezwa mchezo wa kirafiki wa mashabiki wa Simba na Yanga, ikiwa ni sehemu ya kusherehekea tamasha la Kizimkazi ambalo huandaliwa na Mwanamke Initiative kila mwaka. Lakini kuelekea mkutano huo, Jimmy Kindoki pamoja na Mwalimu Yanga wenyewe ndio makocha wa mashabiki wa Yanga, wakati Mzaramo na Miraji wenyewe ndio makocha wa timu ya mashabiki wa Simba.
Leo kivumbi na jasho leo, leo, leo ndio leo, leo kivumbi na jasho leo.
Asante sana, asante sana. Naona wananchi wameingia hapa wakiongozwa na ndugu yangu hapa Jimmy Kindoki, mwalimu hapa. Tafadhali wamefika na wameweza kupokelewa vizuri kabisa na wamama ambao ni wanachama wa Young Africans kutoka hapa. Hivyo basi inapendeza sasa kurejesha microphone hapa. Mlikuwa hamjafika, mazungumzo yalikuwa ni kwamba lazima mshindi apatikane, lazima mshindi apatikane. Mkitoka draw zitapigwa penati, zikipigwa penati mkifanana kama msimu uliopita tutarusha shilingi. Sasa msiniangushe. Nakumbuka Yanga alitolewa na Asante Kotoko kwa shilingi mwaka 69. Hatutaki yarejee hayo. Mapema tu mnamkamua mtu kama kawaida yenu. Ama msemaje? Ewa, karibu sana kiongozi.
Salamu alaikum. Kwanza kabisa sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi bila ya kutumia nguzo kwa kutuwezesha kufika siku ya leo. Waandishi wa habari, kwanza karibuni. Hapa mpo kwenye tawi la Yanga Kusini. Kwa hiyo tunataka tukuhakikishieni tu kwamba karibuni, mjisikie kama mko nyumbani. Na kama alivyosema msemaji hapa kwamba tunahakikisha wana Yanga Kusini tutafanya kama Yanga Taifa. Yaani tutawafunga mapema bila kutumia penalti. Tutapata milioni 5 sisi, tutazipata milioni 5, tutalipata kombe, tutapata na medali ya dhahabu. Hiyo nakuhakikishieni kwamba tumejipanga, kamati yetu nzuri na wachezaji wetu wana kiwango cha hali ya juu kama Yanga Taifa. Kwa hiyo hili nathibitisha na wala hatuna wasiwasi, tusubiri siku ifike. Pamoja na kubadilishwa kiwanja kwamba tunakwenda kucheza Kajengwa, basi na Kajengwa safari hii tunakwenda kuwafunga. Hatuwezi kufanya kama tulivyofanya mwaka jana. Asanteni sana. Jina langu ni Ali Abdu Boko. Ali Boko ndo msemaji wa tawi la Yanga Kusini Unguja. Na tawi letu hili hapa ni tawi ambalo liko hai na lina wanachama 130. Na tunategemea kwamba kuna mtambo wa mashine wa kutengeneza kadi wanakuja, kwa hiyo tunahamasishana, nategemea tutapata wanachama wengine kusini zaidi ya hao. Kwa hiyo karibuni, asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asanteni sana.
Hili hii sio mara yangu ya kwanza kuja Zanzibar, lakini ni mara yangu ya kwanza kuja hapa kwenye tawi hili la Mwembe Yanga. Mimi binafsi niseme katika historia ambayo nimewahi kuisoma ya klabu ya Yanga, basi nimeambiwa chimbuko na asili ya klabu yetu ya Yanga basi ni Zanzibar. Kwa hiyo mimi ninapokuwa Zanzibar, maana yake nipo nyumbani. Niwashukuru sana waandaaji wa tukio hili kubwa. Tunakwenda kufanya tukio ambalo Kama iliwahi kufanyika matamasha, basi hii inaweza likawa ndo tamasha la kufungia mwaka kabla mwezi wa 12 haujafika. Ndugu zetu wa Msichana Initiative Foundation, sorry, Mwanamke Initiative Foundation wamefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba tukio hili linafana, na ndio maana leo mwenezi nimekuja hapa Unguja. Nimekuja kwa mambo matatu tu. Jambo la kwanza, kuhakikisha shughuli hii inakwenda kama ambavyo Msichana au Mwanamke Initiative Foundation walitarajia iwe katika viwango hivyo, na ndio maana mimi niko hapa. Lakini nimekuja kwa sababu ya kuhakikisha kwamba hiyo mechi ambayo imepangwa kati ya sisi na hao makolo tunahakikisha tunawashughulikia. Lakini nimeambiwa ndani ya tamasha hili ukiacha mpira wa miguu pia kuna boxing, ambapo napo wameweka dabi ya Kizimkazi, ambapo mimi na Mwalimu Yanga ndio tutashiriki katika shindano hilo la boxing dhidi ya hao wenzetu makolo. Kwa hiyo kwa sababu sisi Yanga tumezoea kushinda, basi naamini hata hilo pia tutawaeleza tunakwenda kushindaje. Sasa nianze na shughuli nzima ya hii ya Kizimkazi. Hii ni shughuli ambayo imefanyika kwa muda mrefu. Watanzania wamepata kufaidi mambo mengi yaliyofanyika huku, lakini yote hii ni katika kuhakikisha kwamba tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Amekuwa pamoja na sisi hasa kwenye michezo, kila Mtanzania analijua hilo. Sisi Yanga tunapotaja eneo la mafanikio yetu kwenye kimataifa, hatuwezi tukasahau kutaja neno la mama yetu Samia Suluhu Hassan. Amefanya kazi kubwa. Mimi binafsi pamoja na elimu yote niliyosoma sikuwahi kufikiria siku moja kama ningeweza kufika Algeria. Lakini ninavyozungumza na nyinyi hapa, niliweza kushuhudia fainali ya mechi ya shirikisho kati ya Yanga dhidi ya USM Alger nikiwa pale Algeria. Ni kwa sababu Mheshimiwa Rais aliona umuhimu wa kuisaidia Yanga na kuipatia ndege ambayo sisi wana Yanga tulienda kuisupport timu yetu, na kwa bahati nzuri hatukumwangusha kwenye mechi ile. Yanga iliweza kuibuka na ushindi, ila kanuni hazikuturuhusu kuondoka na lile kombe. Hilo la kwanza. Kwa hiyo kwenye eneo hilo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, na ndio maana hata sisi Yanga tulipoambiwa kwamba kuna tukio hili na nyinyi mnapaswa mshiriki, hatukusita, kwa sababu tunajua tunayekwenda kushiriki naye ni mwanamichezo namba moja, na sisi hatuna sababu za kukaa nyumbani wakati mwanamichezo namba moja kwenye eneo lake la Kizimkazi ana jambo lake, afu sisi Yanga tukae nyuma. Haiwezekani. Jambo la mama ni jambo letu pia, na ndio maana leo tuko hapa. Sasa katika hili tukio tumeambiwa kwamba kuna mechi kati ya Yanga dhidi ya Simba. Hapo sasa, hapo ndo kwenye eneo langu mimi. Nilifuatilia mechi iliyopita ya msimu ulioisha, nikaambiwa mechi imeisha kwa sare, ikaja tena matuta, ikatokea tena sare. Nikaenda, niliambiwa kocha wakati huo alikuwa Ally Kamwe. Kabla sijaja huko nikaenda kukaa naye kwanza chini. Ally Kamwe, hebu nieleze hiyo mechi ya msimu ulioisha ilikuwaje mpaka wewe ukafika nao penati, kwa sababu hawa sisi sasa hivi hawatuwezi kwa popote. Yanga hii ina haki ya kushinda popote mpaka mahakamani. Zipo kesi tumeshinda mahakamani, itakuwa uwanjani. Akanambia mwamuzi hakuwa upande wake, si ndio eh? Sasa mimi nimekuja kocha msomi, kocha wa mpira, kocha wa makombe na rekodi nzuri sana, Watanzania wanajua. Nilianza vibaya, lakini grafu yangu ikapanda. Sasa hivi hakuna timu naweza nikaisimamia mimi ikashindwa kupata ushindi. Kwa hiyo niwahakikishie wana Yanga wa hapa, kwenye mechi hii Yanga ni bingwa kabla mechi haijaanza. Kwa nini Yanga anakwenda kuwa bingwa? Sisi sasa hivi tupo kwenye kilele cha furaha, si ndio? Si ndio? Tupo kwenye kilele cha furaha. Tunaona Gamondi, tunamuona anachokifanya, wachezaji wetu tunawaona wanachokifanya. Sasa kitu gani ambacho mimi nikisema hata niibe tu ukurasa mmoja wa Gamondi nikaja kuutumia huku Kizimkazi afu nishindwe kuwafunga makolo? Makolo wenyewe mpira tu. Makolo wenyewe mpira tu ule hawaujui vizuri. Si mnaona hata mambo wanaoyafanya au hamuoni? Si mmeona? Si mmeona TFF imetoa tamko leo? Si ndio? Sasa mimi niwaambie, Kizimkazi si hatuendi kupora mchezaji wa aina yoyote.
Kizimkazi tumeandaa kikosi kilichokuwa imara kitakachoenda kuwashughulikia makoro. Hawana pa kutokea siku hiyo, kwa sababu mimi hapa kikosi ambacho nimekisuka kwa hapa Kizimkazi, si ndio? Au akina Wesu Wesu wanaowagombea huko ninao kama 10 huko. Nina striker anafunga kuliko wewe striker wao. Mpaka kuna wimbo mmoja nikawa nimeutunga na huyu striker nikamwambia ukifunga ndo na wimbo wimbo. Nataka ni uimbe.
Tuimbie kidogo.
Kweli? Nitawapa hiyo. Hiyo lazima niwape. Lakini ndugu zangu niwaambie kwamba yote tunayafanya haya ni kwa sababu ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais na wenzetu Mwanamke Initiative wamefanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba sisi tunashiriki kikamilifu na jambo hili linakwenda. Michezo ni furaha, michezo ni amani, na ndio maana unaona tunashiriki nao pamoja kwamba hawatuwezi kwenye kila nyanja, tumewazidi kila kitu kasoro umaskini, si ndio? Lakini ni kwamba kwa sababu ni Watanzania wenzetu, kwa sababu tunaishi nao huku, lazima tuchangamane nao ili na wao waweze kuwa na furaha. Wana mwaka wa tatu hawajawahi kupata furaha, hawajawahi kucheka. Yaani kufurahi kwao au kucheka kwao ni mpaka Yanga haharibikiwe. Sasa Yanga hii itaharibikiwa lini? Wanasubiri itaanguka hapa, itaanguka pale. Wakija wao wanachezea. Juzi tumewapiga kimoja, tulianza 5, wakasema oh mmetubahatisha. Tukawapiga 2, wakasema oh tumewabahatisha. Tukasema haya, nendeni mkatengeneze kikosi chenu, alafu msimu huu mje tuwaoneshe mapungufu yenu yako wapi. Huwezi ukajua ubora wa timu yako kabla hujacheza na Yanga. Hii ni kwa Afrika, sio kwa Tanzania tu. Na hii waandishi muipeleke, kwa sababu hata bodi ya ligi walipata tabu sana katika wakati wanatengeneza hii fixture ya msimu huu. Walikuwa wanahangaika nani aanze kuwa mfano acheze na Yanga ili waweze kuona Yanga ina ubora kiasi gani. Kila timu ikiambiwa wewe uanze, wakawa wanakataa. Wakasema bwana, subiri kwanza tuione Yanga yenyewe kwenye wiki ya mwananchi, subiri tuione Yanga kwenye ngao ya jamii, alafu ndo sisi tutasema nani yuko tayari. Kwenye wiki ya mwananchi mmeona kipigo tulichokitoa, si ndio? Wakaja Makolo, mmeona tulichokifanya, mpaka mwalimu wao amefika hatua anakwambia sisi mapungufu yetu ni striker. Wasingeweza kusema mapungufu yao kama Yanga wasingecheza nayo. Sawa sawa. Na ndio maana wamesema mapungufu yao cha kwanza wameona ni striker, lakini bado wanakuja tarehe 19 mwezi wa 10 watakwambia mapungufu yao ni fullback, watakwambia mapungufu golikipa. Sisi kazi yetu ndio hiyo, lakini Christmas kama kawaida, wasipojirekebisha Krismasi hawatoboi. Akaja Azam. Manake sasa hivi niongee tu ule uhalisia. Kati ya Azam, Yanga na Simba, ukiweka ranks kwenye ubora, utamweka Yanga namba 1, utamweka Azam namba 2, utamweka Simba namba 3. Na wengine wanafuata. Hii ni kwenye ubora wa uwanjani. Kwa at least sisi tunapocheza na Azam, angalau tunaweza tukaona kuna kitu tunaweza tukakionesha, sababu tunacheza na timu ambayo na yenyewe iko bora. Lakini kwa bahati mbaya na wao ndio umeona wameingia kichwa kichwa kwenye mfumo, wamechezea. Kwa sasa haya yote sisi tumeyaona. Tumeona Mwalimu Gamondi mifumo yake anayoitumia, ambayo mimi lazima nichukue mifumo ya aina mbili nije kuapply hapa kwenye mechi ya Kizimkazi. Mfumo wa kwanza unaitwa gusa unase. Takwenda kutumia mfumo unaitwa gusa unase. Manake wakiingia kwenye mfumo napiga nyingi, ndio maana gusa unase. Hii tulimchezea Azam akachezea 4. Sawa sawa. Mfumo wa pili na kuja nao unafahamika. Mwalimu ni utaje?
Tatoto hii.
Acha huo. Huo ni wa kimataifa. Kuna ule mfumo unaitwa popo popo,
Kanyia mbingu. Kanyia mbingu.
hamuujui? Unaitwa popo kanyea mbingu, na kwenda kuutumia hapa Zanzibar. Ndio maana nawaambia Simba watoki, wanatokaje hapo? Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania ambao hampo visiwani, fanyeni kila mnaloweza muweze kuja kuhudhuria hii shughuli yetu. Ni ngoma inakwenda kuwa nzito kweli kweli, na kwa bahati nzuri sana ni kwamba wanayanga wenzetu mpira wanaujua. Mimi naenda kama kocha, lakini nikiona mambo magumu, Mambo magumu naingia mwenyewe, viatu ninavyo, uwezo ninao, na rekodi zangu hakuna mtu ambaye hajui. Mimi nimecheza mpira. Nimecheza mpira na ujua, yani nikiwa nauzungumza na ujua mchezaji fulani kwenye nafasi fulani anatakiwa atimize majukumu yapi. Kwa hiyo nitakapoelekeza vijana wangu nikiona wanielewi na kwenda mwenyewe. Ndipo hapo atakapochezea hicho kipigo kinaitwa popo kanye ya mbingu. Kwa hiyo ndugu zangu, nawashukuru sana kuwepo hapa. Naamini baada ya siku hiyo ndio kombe hilo tumeambiwa ni shilingi ngapi?
Milioni 5.
Milioni 5. Sawa. Hii milioni 5 kwa sababu Yanga tumezoea kuchukua makombe, maanake lazima tubebe. Sawa sawa, eh? Lakini naamini kwa sababu mama ni mwanamichezo, akifurahishwa zaidi na wenzetu Mwanamke Initiative ni wanamichezo, wakifurahishwa zaidi wanaweza wakaongeza siku hiyo baada ya burudani ambayo watakaoiona. Kwa sababu pia kuna boxing, lazima waweke na mzigo hapo, si ndio? Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nawashukuru. Naomba sasa nimkaribishe Mwalimu Yanga na yeye haweze kuzungumza, lakini nawahakikishia na kwenda kushinda hiyo mechi mchana kweupe. Tumezoea ushindi, tupo kwenye kilele hicho, siwezi kuwaangusha wanayanga wenzangu. Asanteni sana.